Kuna mtu damu inamtatiza, hata ngozi yake inakuwa kama msimu tu mkubwa. Eh, ako na miaka mingapi huyo mtoto?
Kama 30 hivi.
30. Na ngozi, damu inafanya nini?
Huwaga sometimes inakaa inapungua.
Inapungua. Na hivyo ndio nimesema. Na leo Mungu ni wakati naongea kwa na kurekodi hiyo kitu yote. Sawa? Inapungua. Na iko katika familia.
Ndio.
Tumeshaongea kitu kama hiyo.
Hapana.
Watu wanashangaa Roho Mtakatifu na amesema. Sasa Mungu ataenda kumponya sasa hivi.
Amen.
Kupitia wewe, atakuombea wewe na Mungu atamponya huyo mtu.
Amen. Amen.
Unaamini hiyo?
Amen.
Simama. Mnaamini atapona? Sasa kama kuna shida kwa familia yenu, haijali hiyo miracle. Umeelewa? Haijali. Maanisha vile ninamuombea, amini hata wewe. Hicho kitu katika familia chochote kile, inaweza kuwa si damu, lakini kuna mtu anapona. Yule mama akasemaje? Si lazima uje kwa nyumba yangu, ukitamka jambo tu mtoto wako atapona, kwa sababu aliona wengine wakiponywa, naye akaamini atakuwa kinaweza kutendeka. Sasa utaona huyu ameponywa na yule ameponywa, si uamini pia kwako itatendeka. Father, may you heal him wherever he is. Jesus name. Jesus name. I speak the life of God katika hiyo damu. Na nina uhai katika hiyo damu. Uhai katika hiyo damu. Mighty name of Jesus. Uhai katika hiyo damu. Mahali alipo, nimebadilisha maisha yake na damu yake nimeitakasa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo. Apone kuanzia leo. Na yule aliyeaminia chochote kule anapotazama na aliyepo hapa, itendeke kwa maisha yake in Jesus name. Itendeke kwa maisha yake in Jesus name. Imani yako ni vile kama si mgonjwa. Nasema itendeke kwa maisha yake in Jesus name. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Unaweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Unaweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Amepona in Jesus name. Amekuwa delivered in Jesus name. Amen. Sema amina. Maisha.